Sikia kuna mashabiki wa Yanga wametelekezwa Rwanda huko.
Wako huko mpaka leo zile nasikia nauli za kurudi hawana. Umesikia wako mpaka leo wamebakia kwa Rwanda.
Eh?
Wewe unaposikia. Sasa sijui kweli au uongo.
Sasa hii imekuwaje hii?
Sasa waambia viongozi wao waliowapeleka.
Kwani waliendaje?
Wasijui, mwawaambia viongozi waliowapeleka.
Eh? Kwani silielezwa wamechangia?
Wamechangia nini sasa wamebakia Rwanda huko? Unaambiwa nauli ya kurudi hawana.
Kwani hawajachangia eh?
Sielewi mimi.
Eh?
Sielewi.
Eh?
Sielewi.
Mambo mazito, wananchi wamebakia, viongozi wamerudi.
Sasa hivi wao wanaomba msaada warudishe. Labda serikali ya Rwanda itarudisha.
Eh?
Serikali ya Rwanda itarudisha labda.
Hii inatokana na kwa nini lakini?
Sasa kama amefanya hivyo jambo hilo viongozi kwa wao, kwa mashabiki wa Yanga ni jambo baya sana. Kuwatekeleza kwa wamebakia Rwanda. Hiyo ni hatari.
Hapo wameshinda hapo, wangefungwa singekuwaje?
Si balaa.
Eh? Wangeachwa wote.
Mimi nakwambia baada ya kwenda Rwanda kwenda zao nini South Africa.
Eh?
Wakaenda South Africa.
Hapo wana furaha wameachwa.
Wamewacha sasa jamani.
Wangefungwa ingekuwaje? Eh?
Rais wa Yanga.
Eh.
Mbona bwana mambo gani hayo? Mambo gani mimi sasa hivi tena wanachama jamani wanaombaomba huko kurudi.
Eh.
Haifai mambo kama hayo.
Wameachwa.
Hii jambo baya sana tena. Linavunja moyo, unajua kitu kama hiki kwa kweli hasa.
Eh? Eh.
Litavunja moyo sana juu wanachama.
Simba naona wanarudi.
Simba hawako hapa manini hapo. Ni 10 saa moja moja shaingia Dar es Salaam.
Sawa, mpira una mambo mengi kweli, wanaenda kwa furaha, mabasi mengi.
Sana.
Alafu pia mnaachwa.
Ala, hii ni msiba mkubwa sana, msiba mkubwa.
Eh? Simba hamwezi kufanya hivyo.
Hatuwezi hata siku moja. Ndio basi tumepeleka watu wachache tu.
Eh?
Tumepeleka watu wachache tu. Ya nini bwana? Kupeleka watu wengi. Oh, watu 1200 sasa sijui nusu yake wamebakia huko 600,000 au wote 1200 wamebakia huko huko. Very bad.
Eh bwana.
Sasa na maana sasa hivi tantia nazungumza kizungu.
Eh?
Very bad. Kama very bad kama kuwaacha ni very bad sana tena.
Very bad. Eh. Hii hatari.
Sana.
Bwana, tumalize sasa mzee Mchachu. Na tumezungumza vitu vingi zaidi, tumalize neno la kumaliza katika michezo ijayo ya Simba Sports Club ambayo wataivaa Coastal Union, lakini kabla ya kuingia katika mchezo wa mwisho wa kuhitimisha kuingia group stage dhidi ya Power Dynamos.
Sina jambo lolote la kuzungumza, bali kwanza nawapa pole wanachama wangu wa Yanga wale wa Rwanda huko. Umeona bwana? Na napongeza timu zote raundi ya pili hizo za mwisho tarehe 30 na tarehe 1, timu zote zishinde. Simba washinde, Yanga washinde, Singida kidogo 50-50. Maana wanakwenda ugenini wao. Na wale watu timu ya Misri ile sijui.
Kwa hiyo hauoni wakitoboa.
Itakuwa mara nyingine kazi kubwa sana. Itakiwa hapa ushinde magoli mengi, lakini moja wajitahidi. Mwana bwana, kule wakienda kule washambulie tu. Singida nao Mwenyezi Mungu ajalie nao wapite. Timu zote mimi nazitakia mafanikio. Kwa leo bwana, mimi sina mengi.
Wao wameanza michuano ya klabu bingwa barani Afrika ugenini kwa kishindo. Mabao 2-0 wanayapata katika ardhi ya Rwanda dhidi ya moja kati ya vilabu ambavyo vina historia nzuri katika soka la Afrika, El Merreikh. Wanashinda Yanga mabao mawili ambayo yanawahakikishia kwa ukubwa zaidi kufuzu katika hatua ya group stage msimu huu klabu bingwa. Kwa mara ya kwanza inaelezwa Yanga wanakwenda kuingia group stage mwaka huu. Kwanza toa maua, wape maua kwanza watani zako.
Mimi nawapongeza kwanza. Lazima niwapongeze. Mbona wamecheza vizuri ugenini. Wamepata bao 2, washapita. Mimi nahesabu kwamba Yanga washapita. Umeona za Almaleki, umeona ile miaka miwili mitatu sio Almaleki. Umeona bwana. Lakini mimi nasema Yanga washapita kwenye raundi kwenda kuingia kwenye makundi. Yanga washapita.
Yanga, kitu gani ambacho kinakuaminisha zaidi kuamini Yanga wamepita?
Wala washapita.
Mpira ni dakika 90 Mchachu.
Hapana, timu yao Yanga kwanza sio mbaya, timu ni nzuri. Umeona bwana. Timu sio mbaya, timu nzuri. Mimi nakwambia wache watu waseme kwamba mzee saa nyingine. Mimi mzungumzaji nazungumza ukweli sasa. Yanga washapita hii raundi. Na wanaweza wakashinda Zaidi ya bao mbili hapa wanaweza kushinda bao zaidi ya mbili.
Kwa una Kwa hiyo unaiamini zaidi Yanga kwa sasa hivi iko bora ambayo inaweza ikapita katika hatua hii?
Yanga kwa timu yao sio mbaya, timu bora Yanga. Wanacheza mpira umeona bwana, kitimu na wachezaji wao sio wabaya, wachezaji wazuri. Umeona bwana, kuna mchezaji yule wa Zambia yule mzuri. Umeona watu wanachama Yanga wengine washamsahau Mayele. Zambia yule mzuri, kuna yule mmoja sio wa timu gani hapo Afrika Magharibi, wa Mkongo yule naye Max mzuri vile vile, wafungaji wazuri.
Max. Kwa unaamini mwaka huu ni mwaka wao kuandika historia ya wananchi?
Watapita katika, lakini nasema kwenye makundi huko wasifikirie kama watapata timu nyingine cheche.
Bana, inaelezwa kwamba wananchi, timu ya wananchi Young Africans inawazidi kwenye hamasa sasa hivi. Mashabiki wa Yanga wamehamasika kwelikweli, na tunaona kile ambacho wanakifanya kwenye timu yao, hata kwenye safari ambazo wameenda Rwanda kuisapoti timu yao, ukilinganisha na Simba ambao wameenda Zambia, Yanga wanaonekana wameenda kwa mwamko mkubwa zaidi ya mashabiki wa Simba. Hii Mchacho umeiona na unaweza ukaizungumziaje kama ambavyo inaelezwa kwenye hamasa katika timu hizi mbili?
Sawa, wawache hamasa zizidi, lakini wakaanza kufanya vibaya. Mimi najua cha wanachama Simba na Yanga sasa hivi wakianza kufanya vibaya, hamasa itakuwa hamna tena, hamna safari za kwenda wapi wala wapi. Mimi naelewa mambo haya.
Lakini kwa sasa hivi unaamini ya kwamba hamasa ipo vizuri kwa upande wa wananchi?
Sawa, wananchi wache hamasa na sisi mbona bwana, na sisi vile vile hizo basi zetu za kwenda mbili tatu vile vile zimetia hamasa vile vile.
Unapozungumza wachezaji wa Yanga wana timu nzuri, vipi kwa upande wako? Kwa sababu ukimzungumzia mwenzako unajilinganisha na wewe. Hao wanapambana sana, unajilinganisha na wewe, vipi wewe haupambani?
Hata mimi timu yangu sio mbaya, timu nzuri, sio mbaya, timu upangaji tu. Timu yetu ya Simba ni upangaji, lakini timu sio mbaya, timu nzuri.
Nasikia bado kuna mashabiki wa Yanga wametelekezwa Rwanda huko.
Wako kwa mpaka leo zile nasikia nauli za kurudi hawana. Umesikia wako mpaka leo wamebakia kwa Rwanda. Wewe unaposikia. Sasa sijui kweli au uongo.
Sasa hii imekuwaje hii?
Sasa waambie viongozi wao waliowapeleka.
Kwani waliendaje?
Wasijui, mwawaambia viongozi waliowapeleka.
Kwani silielezwa wamechangia?
Wamechangia nini sasa wamebakia Rwanda huko? Unaambiwa nauli ya kurudi hawana.
Kwani hawajachangia eh?
Sielewi mimi.
Eh?
Sielewi.
Eh?
Sielewi.
Mambo mazito, wananchi wamebakia, viongozi wamerudi.
Sasa hivi wao wanaomba msaada warudishe. Labda serikali ya Rwanda itarudisha.
Eh?
Serikali ya Rwanda itarudisha labda.
Hii inatokana na kwa nini lakini?
Sasa kama amefanya hivyo jambo hilo viongozi kwa wao, kwa mashabiki wa Yanga ni jambo baya sana. Kuwatekeleza kwa wamebakia Rwanda. Hiyo ni hatari.
Hapo wameshinda hapo, wangefungwa singekuwaje?
Si balaa.
Eh? Wangeachwa wote.
Mimi nakwambia baada ya kwenda Rwanda kwenda zao nini South Africa.
Eh?
Wakaenda South Africa.
Hapo wana furaha wameachwa.
Wameacha sasa jamani.
Wangefungwa ingekuwaje? Eh?
Rais wa Yanga.
Eh.
Mbona bwana mambo gani hayo? Enzi.